Hii ni AYO TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, director wangu ni Mudi TZA. Na leo nayo taarifa bomba kabisa kutokea kwa mwanafunzi Mtanzania ambaye anasoma China, lakini uwepo wake China haukuwa tu kwa ajili ya masomo peke yake ili aweze kurudi hapa na kufanya vitu vingine. Ameamua kujiongeza zaidi na kuzitumia fursa ambazo zipo China kuweza kufanya mambo ambayo anaamini atawasaidia pia Watanzania. Anaitwa Furahisha Mahenge, wengi hupenda kumuita Dr. Isha. Ni msichana mwenye umri wa miaka 24 ambaye kwa sasa anasoma China na yuko mwaka wa 5 anasomea masomo ya udaktari. Isha anasema akiwa China hakika amejifunza vitu vingi sana ambavyo kabla ya kwenda China pengine hakuwahi kuvifahamu. Zaidi ni kuweza kuona namna ambavyo China ina fursa nyingi na akaamua kuzichangamkia ili ziweze kumfanya azidi kupiga hatua zaidi kwenye maisha yake. Alianzia kwenye biashara na akafanya biashara mbili tatu hivi pamoja na mambo mengine, lakini bado akaona ana kila sababu ya kufikiria nje ya boksi na kuwa na wazo jingine jipya zaidi ambalo litakuwa na utofauti na upekee, lakini licha ya hivyo litasaidia pia Watanzania wengi kuweza kunufaika na kile ambacho amekipata yeye kwa kitendo chake cha kutoka Tanzania na kuchagua kwenda kusoma China. Hii ni AYO TV na millardayo.com. Karibu nikukutanishe na Isha Mahenge.
Kwa sasa hivi niko mwaka wa 5 ambao ndio mwaka wangu wa mwisho kwenye masomo ya udaktari. Napenda kusema kwamba katika experience yangu nzima ya kuishi China, nimejifunza vitu vingi. Huku kuna fursa nyingi sana kama unaweza ukawa unatamani kujua vitu mbalimbali, wenzetu wameendelea sana. Na katika kuishi kwangu kwa miaka hii 5 niliweza kufanya biashara kidogo, nikafanya mambo mbalimbali, lakini nikasema kwamba no, I think natakiwa kufanya kitu katika meja yangu. So wakati niko naendelea na masomo yangu, nikaa niko very interested na kwenye somo la stomatology ambayo ni somo ambayo inahusisha zaidi masuala ya meno. Mimi kama kijana nilikuwa na ndoto pia ya kuwa na kitu changu, na pia nilikuwa natamani sana sana kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa wetu Rais John Pombe Magufuli kwenye upande wa viwanda, Tanzania ya viwanda. Na ukiangalia wanavyosema vijana ni taifa la kesho, sisi ndio vijana. Kwa hiyo nikafikiri kwamba kwenye kujenga Tanzania ya viwanda haimaanishi kwenye level ya wazee au wapi, sisi ndio tunaotakiwa kuanza kwanza. Kwa hiyo nikawaza juu ya hilo na nikaona kwamba tunatakiwa tuwe na kitu fulani ambacho kina quality ya tofauti, kina technology ya tofauti. Ndivyo nikajikuta naanza kufanya research kwenye masuala mazima ya kinywa, na nikafanikiwa kuweza kupata product yangu binafsi ambayo kwa sasa hivi itaenda kwa jina la Epic Drop, ambayo ni dawa ya meno iliyokaa tofauti kuanzia designing, packaging and everything, kiko tofauti sana. Kwa mimi binafsi nimechukulia kama ni fursa, kwa sababu vijana wengi hawawezi kuthubutu kitu. Tumeshazoea kwamba tunaona vitu fulani ni watu fulani wanatakiwa kufanya, kumbe hata sisi tunaweza tukafanya hivi vitu. Mimi pamoja kwamba naona kabisa siwezi kufanya kitu fulani, labda naogopa sina mtaji, au naogopa sina hela, au naogopa tayari kuna watu wanaofanya, lakini kumbe nikikubali kwamba ni kitu ambacho wengine wanafanya, kwa nini mimi nishindwe? Kwa nikishakubali kwamba natakiwa kuthubutu, ndipo pale unapata energy, unakuta unapata nguvu kwamba everything is possible. Na actually imekuwa possible kwangu. Kwa mimi naweza nikasema vijana wenzangu, naweza nikatamani kuwashauri kwamba siku zote wanapotamani kufanya kitu wasiogope. Yani when you want to do something, just do it. Usiogope, usiseme sina mtaji, kwa sababu hakuna siku mtaji utakuja mikononi mwako. Unatakiwa kwanza kuanza. Wanasema always decision goes with action. So when you decide anything, when you have any idea, just do something. Just do action. Take action muda huo huo na hakika utafanikiwa. Kwa tusiwe waoga wa kuthubutu na tusiwe watu ambao tunapenda kukalili mambo. Yani unaona mwenzako anauza viatu na wewe utataka kuuza viatu. Unaona mwenzako anauza nywele, utataka kuuza nywele. Kaa chini, fikiria kwamba kuna kitu gani cha tofauti mimi kama kijana naweza nikakifanya, naweza nikakileta watu wakawa surprised, nikakifanya kwa nguvu zote, kwa sababu ukiwa kijana ndo muda ambao unaweza ukafanya chochote kile unachotamani kukifanya, kwa sababu unakuwa na nguvu. Lakini ukisema kwamba Hivi vitu labda ni watu tu wengine wanaweza, mimi siwezi, always utabaki hivyo hivyo. Lakini ukishakubali kuthubutu unaweza, na hakika unaweza ukafanya mambo makubwa sana, na usiogope kufeli kwamba hichi kitu labda ni kikubwa, siwezi nikakifanya mimi, labda vipi kikishindikana. Unaona, hiyo ni mentality ambayo hatutaki kuwa nayo. Actually tusiogope kufeli. Unapofeli ndio mwanzo wa kuamka tena na kuanza kitu chako kipya kwa nguvu kubwa na kwa akili kubwa, kwa everything will be okay. Kwa ndio kitu naweza nikashauri vijana wenzangu. Kwa kusema ukweli, wakati naanza kuwaza kuhusu kufanya hili jambo, haikuwa ni kazi rahisi sana. Niliweza kuwashirikisha wazazi wangu, lakini wakaona kwamba hichi ni kitu kikubwa sana, utapoteza hela, tayari kuna watu wanafanya, kwa nini wewe ufanye, kwa nini usifanye kitu kingine? Lakini mimi nikasema hapana, hichi kitu hata kama ni kikubwa na mimi nataka nikifanye hicho hicho kikubwa. Hawakunisupport kwa mara ya kwanza, waliona kama ni kitu ambacho pengine sitakimudu, lakini kwa sababu nilikuwa natamani kufanya kitu cha tofauti, nikasema lazima nikifanye. Lakini wakati huo huo maono yangu mimi ni kwa sababu nataka kwamba niwe wa kwanza kujaribu kama kijana. My vision ni kuja kuwa na kiwanda ambacho kitaweza kutengeneza ajira nyingi, fursa nyingi, na ninaamini kwamba kuna vijana wengine watafunguka kwamba kuna mwenzetu amefanya hivi na yeye ni rika letu, ni umri wetu, na sisi kumbe tunaweza. Kwa watakavyoniona mimi kama mfano nimeweza kufanya kitu fulani kikubwa, nadhani hata wao wataamka kifikra, wataamka kufikiria mambo tofauti na tulivyozoea kufikiria. Unaona, kitu kikubwa zaidi ninachoona kwamba vijana wengi wanakosa zaidi ni exposure. Hauna sehemu ambapo unaweza ukapata exposure kwamba kuna vitu vingine unaweza ukavifanya. Kwa sababu mimi nimepata fursa ya kuja kusoma nje na nimeweza kuona vitu vingi vya tofauti wenzetu wanavifanya. Kwa natamani nirudi at least na kitu fulani ambacho kitakuwa kikubwa cha tofauti, ambacho nitaenda kuwaelimisha wenzangu, nitaenda kuwaambia kwamba jamani, hivi vitu vinawezekana, hivi vitu ukiamua vinawezekana. Kwa hiyo nataka kutengeneza impact kwa vijana wenzangu kwamba kila kitu kinawezekana, na pia nataka waamke kiakili, kifikra, kimawazo, na hivyo tuweze kufikia malengo yetu wote.